Unataka kuniambia kwamba hizo funguo uliziacha? Mimi nakwambia, kila nikikwambia kuhusu mwanako huwa unamtetea. Sasa mimi kama kuna ujinga ananifanyia, kusema kweli siweza kuifumbia macho. Mwanako nitakosana naye na kwa baba Arafa. Maana kuna mauzauza ananitokea, maana narudi namkuta ndani na mlango nimefunga. Kusema kweli Arafa nitakosana naye.
Mama Arafa, kumbuka hayo mambo unayozungumzia hapa ni mambo ya kitoto. Pia hayana faida yoyote kwa upande wetu. Kumbuka Arafa ni mtoto tu, na hata hayo mambo anayofanya ni ya kawaida, sio kusumbua akili yako.
Wewe tena, nishakuzoea maneno yako. Ila mimi nishakwambia ukweli, mwanako nitakosana naye. Ehe. Vipi, mbona unaonekana kama uko sawa? Nini tatizo?
Sasa hilo ndio jambo la kuniuliza. Lakini kukaa na kumzungumzia Arafa haleti picha nzuri. Siku ya leo alikuja shemeji yangu, mke wa Kunzenza, na alikuja hapa kwa madai kwamba anahitaji kuuza lile shamba ili mradi apate pesa ya kwenda kumkomboa mume wake. Anadai kuwa mume wake kuna sehemu yupo, ila ili aweze kumpata inahitajika pesa.
Kwa hiyo baada ya kumjibu hivyo ukachukua uamuzi gani?
Nilichoamua kumkataza na nikamwambia sihitaji kusikia, na endapo nikija kusikia kuwa umeuza hilo shamba, basi mimi nawe tutagombana na utakuja kujijutia kwamba kwa nini ulizaliwa kwenye dunia hii.
Uamuzi mzuri mume wangu. Maana yule mdogo wangu naye hata simuelewi. Yaani yule kinachoonekana kapata mtu huko amedanganyana, ndio maana anataka auze mali ili atokemee pasipojulikana. Kwa hiyo kama umefanya hivyo ni jambo zuri, simamia mali za mdogo wako maana wewe ndo mkubwa. Kwa sababu hatuwezi jua kama kaenda huko sijui kadanganywa huko, hatujui chochote. Kwa hiyo wewe ulichofanya hicho ni kitu kizuri. Mimi mwenyewe nakuunga mkono katika hilo.
Ni kweli unachozungumza mke wangu, kwa sababu anaonekana kabisa kuwa na jambo lake anahitaji kulifanya. Hivyo na mimi siko radhi kuona mali za mdogo wangu zikiteketea. Lazima nitahakikisha namzuia. Basi sawa, mimi acha nikapumzike kwa sababu baadaye kuna sehemu nahitaji kuelekea.
Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda sana we. Sijui nifanyeje na mimi mwenzio, nashindwa na nguvu sina we, ningekufata sufuria. Nashindwa na nguvu sina we, ningekufata sufuria.
Kwa nini shemeji ameweza kunikatalia nisiweze kufanya hili jambo? Au yeye anahusika kuhusiana na kupotea kwa mume wangu? Lazima niuze yale mashamba ili niweze kumpata mume wangu. Kama kuna jambo yeye ameweza kulipanga, inabidi mimi nilipangue. Naenda kuuza mashamba, simchanganyi.
Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda sana we. Sijui nifanyeje.
Yesu, huyu mtoto anijui vizuri eh?
Ndio maana ananichezea akili yangu, si ndivyo? Hajui kuwa nyoka kimkanyaga mkia wake ndipo upandwa na hasira. Acha sasa nimuonyeshe ukali wa sumu wangu.
Sufuria we, nakupenda sana we. Sufuria we, nakupenda sana we.
Nimeshatambua ni kitu gani kimemleta kwenye hii dunia. Nimejua ujio wake. Hivi huyu mtoto amemkosea nini? Na kwa nini nataka kumuua? Sasa itanibidi nimzuie haraka. Inaonyesha anataka kumuua kabisa. Anataka kumuua mtoto na ataizuru dunia pia. Na mimi siko tayari kwa hilo. Lazima nimzuie. Lakini anaonekana ana nguvu kuliko mimi. Itanibidi nikaongea na Mungu wa maji ili aweze kuniongezea nguvu, niweze kumdhibiti. Ni chaguo sahihi. Siko tayari kabisa kumuona huyo mtoto anazulika. Lazima nikaongea na Mungu wa maji aweze kunipatia nguvu ya kumzuia huyo. Ni chaguo sahihi.
Alafa na sufuria ya kichawi baba. Chenjama. Alafa na sufuria ya kichawi. Hey, yeah, Alafa.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Asante. Samahani dada yangu, nimeelekezwa mahali hapa. Kuna mtoto mdogo anaishi hapa, sijui kama nimemkuta.
Mtoto gani huyo ambaye unamzungumzia wewe labda?
Dada yangu, hata mimi mwenyewe simjui kwa jina, lakini nimekabidhiwa huu mzigo nimpatie yeye huyo mtoto.
wenye umri sio chini ya miaka 7 au 8 hivi. Na alionipatia huu mzigo ni mwalimu wake, ndio amenikabidhi huu mzigo wakati napita pita katika mazingira yale. Akanikabidhi huu mzigo akaniambia kuwa nimpatie yeye mwenyewe tu, nisimpe mtu mwingine yoyote yule. Sasa nimekuja hapa, nimekukuta wewe, ninakuamini. Naomba ushike huu mzigo. Wewe shika tu, usiogope. Nakuomba sana dadangu, umkabidhi huyo mtoto huu mzigo wake, usimpe mtu mwingine yoyote yule. Sawa dadangu?
Haya sawa, karibu.
Haya, asante.
Alafa na sufuria ya kichawi baba.
Chisupu chenjama
Yeah. Chenjama. Alafa na sufuria ya kichawi. Yeah.
Chisupu chenjama
Hey, yeah, Alafa.
chenjama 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 chenjama.
Hababa. Sijakopi ma. Ahu.
Alafa, ulikuwa wapi wakati wote huo? Kwa sababu tokea nimefika hapa nyumbani sijakukuta. Alafu mara nyingi sana mamako ananigia malalamiko kwamba unazuura sana. Ulienda wapi?
Baba, nilitoka nilienda kwa rafiki yangu kumwangalia, alikuwa anaumwa, ila kwa sasa anaendelea vizuri.
Alafa, kama una mtindo wa kuzuura zuura inabidi uache. Kwa sababu kila wakati mamako analalamikia kwamba si mtu wa kukaa nyumbani na kumsaidia kazi. Hivyo kama una tabia hiyo itabidi uiache. Sawa?
Baba, nimekuelewa.
Aya, mimi natoka. Nikukute hapa nyumbani.
Halafu naomba unisikilize kwa makini. Kuna mzigo umeletwa hapa nyumbani kwenu na amekabidhiwa mama yako. Hivyo Arafa, mama yako atapokabidhi huo mzigo, hakikisha ufungue, bali uchukue na ukautupe mbali mtoni. Endapo ukijaribu kufungua, basi utapata matatizo makubwa sana. Hivyo Arafa, utapopewa tu huo mzigo, moja kwa moja uchukue na ukautupe mbali. Nadhani umenielewa Arafa.
Sawa sufuria, nimekuelewa. Nitafanya kama ulivyoniambia.
Alafa na sufuria ya kichawi baba.
Chisupu chenjama
Yeah. Chenjama.
E Mungu wa maji, Mungu wa bahari zote, ni mimi Mizali binti wa ukoo wa maji. Nimekuja hapa, ninalo neno, nina ujumbe pia. Mungu wa maji, ule ujio niliokuwa naufuatilia nimegundua ujio wake sio mzuri kabisa. Ni ujio ambao umekuja kuizuru dunia. Natamani kupambana nao, lakini nguvu zangu ni chache sana. E Mungu wa maji, nimekuja hapa kuomba mniongezee nguvu ili niweze kushindana naye, mniongezee nguvu ili niweze kukabiliana naye. E Mungu wa maji, mazeke tingulu kuliko kinuke hii nzilapa kuloma ngulu, nzilapa kuloma ngulu. E Mungu wa maji, naomba unisikie. Ni binti yenu, binti wa ukoo wa maji, binti wa ukoo wa maji kutoka mtoni. Nimekuja hapa, ninaombi, naombeni mniongezee nguvu niweze kushindana na ule ujio. Hili ni ombi langu, ninaombeni mnisikie. E Mungu wa maji, naamini utaniongezea nguvu, nitapambana naye na nitahakikisha naleta ushindi kwenye ukoo wetu wa maji. Hili ni ombi langu.
Nahisi mpango wangu umefanikiwa kwa sasa, lakini pia huyu mtoto lazima nimuue na kisasi changu kiwe kimeisha. Anajifanya ana nguvu sana, nataka kushindana na mimi hapa ameganda, na kwa kila alichokifanya haya ndo malipo yake. Zaharaka, huu ni muda wako sasa kwenda kuhakikisha mazishi ya huyu mtoto.